Kutathmini kwamba mtu ajulikani aliko inachukua muda, inachukua muda. Lazima utafiti ufanywe, wafanye uchunguzi mpaka wajue kwamba kweli huyu mtu amepotea. Tumeona watu wengi, nitakupatia mfano tu, ilijulikana kwamba pengine walikufa, walipotea, wakaja wanajiita Mr. Speaker. Si umejua hiyo? Si uliwaona? Kwa hivyo inachukua muda, lazima tuhakikishe kwamba kwa kweli huyu mtu ambaye inasemekana ajulikani aliko, kwa kweli alipotea na ni nani alimchukua. Hiyo ndio haki. Na serikali ya Kenya haiwezi thubutu kuteka nyara wananchi wake kuwapeleka pahali wawaue. Haiwezi. Mimi sijaona serikali inafanya hivyo.
Kwa hivyo unasema, kwa hivyo Bwana Okango, from where you sit, hao watu ambao kwamba wanaripotiwa kutoweka wamejipoteza wao ama nani ambao wameteka nyara?
Ama nani amewateka?
Wewe nani amekuambia ni serikali imewateka nyara?
Lakini Okango, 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 Okango.
Wewe. Kwa sababu unasema serikali.
No, I'm asking a question.
Lakini bwana Okango.
Ndio nakwambia mimi sijaona serikali.
Lakini mwisho wa siku, Bwana Okango, leo hii ukatoweka, nani ana wajibu wa kuweza kujua usalama wako na kujua uliko na usalama wako? Ni serikali mwisho wa siku.
Amepotea. Kwa hivyo kama serikali iko na wajibu wa kuhakikisha kwamba yeyote anayepotea anapatikana, mbona unataka kusingizia serikali kwamba mtu akipotea ni serikali imempoteza?
Kwa hivyo Mkenya ana haki ya kulaumu serikali kwamba sijapatiwa taarifa kuhusu aliko mtu wangu, kwa sababu serikali ndio ina wajibu wa kufanya masuala ya usalama, sio?
Kweli Mkenya ako na haki ya kulaumu serikali na serikali iko na wajibu wa kuhakikisha kwamba yule yeyote ambaye amepotea kwa njia moja au nyingine amepatikana. Why ama kama amekufa.
So what happens 4 years down the line iwapo kuna familia mpaka leo zinatafuta jamaa zao na serikali haitoi taarifa yote kuhusiana na hilo?
Sasa Wajua sheria inafuata mkondo wake. Kisheria, kama mtu ameripotiwa kupotea, inachukua muda, inachukua uchunguzi na kadhalika. Inafika wakati sheria inasema kwamba ikifika miaka kadhaa, kwa mfano, wanasema basi sasa tunaweza kusema huyu mtu pengine alikufa.
Kwa hivyo for the record, unasema kwamba serikali ya Kenya haihusiki kivyovyote vile katika matukio ambayo tumeona kwamba mtu anakamatwa na watu katika I mean, video zimekuwa all over the place.
Umeona na nani? Umesema tumeona
Tumekuwa hapa na Bernard Kavuti, mmoja wa vijana ambao waliweza kutekwa mwaka 2024. Na video ilikuwa all over the place akikamatwa hapa Ngong.
Sasa acha nikwambie.
Swali langu siku hata limelimaliza. I don't know what you want to answer. Sijui unajibu nini.
Kwa sababu unasema tumeona, na mimi
Sijamaliza swali. I don't know what you want to answer. Swali langu ni kwamba kwa hivyo haya matukio yote ambapo tunaona kwamba kuna video na mwisho siku kunaona kwamba kuna mtu amekamatwa na anakamatwa na watu ambao wamevaa barakoa, gari ambalo halina number plates pale.
Hao ni wakina
Angalia Subaru ambazo hazina number plate zinashika watu.
Unachosema Subaru ambazo hazina number plate.
Wakina nani?
So what you're saying is, that's what I want to ask. So what we are asking is, pale unapoketi ni kwamba hao sio maafisa wa polisi na wala si serikali.
Sasa mimi si polisi na mimi sifanyi uchunguzi.
But you've sounded like one.
Kwa nini unawatetea kama wewe si polisi? Unawatetea kwa nini kama wewe si polisi?
Mimi ni Mkenya.
Why are you defending them?
You're not sounding like a Kenyan.
Why are you defending them then? You are defending a police officer and you are not a police officer, man. Why are you defending them?
Unajua ndugu,
You don't sound like you are a police officer and you are not a police officer.
Yaani kidogo kidogo
Why are you defending them?
No, I'm not defending the police. I'm not defending anyone. I'm speaking facts.
And you need to be honest, brother. You are a Kenyan. You need to be honest.
Wewe ni mwanahabari.
Yes.
Haujafanya utafiti.
Tumekwambia, Bwana Okango, relax.
Haujafanya utafiti. Unaweka lawama kwa mahali ambapo
No, no. Tumekwambia.
Unaniuliza maswali nikikujibu unataka majibu yako.
Kwa sababu
Kaa hapo ujibu, unaona?
You know,
Bwana, acha wewe. Acha nikujibu. Sikiza.
Yes.
Umeuliza swali nzuri. Ukasema wale ambao wanavaa barakoa, wana magari ambazo hazina number plate.
Subaru hazina number plate.
Kwanza nijibu. Wajua pupa ya nini? Wale ni wakina nani? Mimi siwajui.
Nani anafaa kuwajua?
Mimi siwajui.
Nani anafaa kuwajua?
Mimi siwajui. Pengine wewe mwanahabari unafaa uwajue.
Serikali inafaa kuwajua kwa sababu mwisho wa siku serikali inafaa kuwajua kwa sababu mwisho wa siku ndio ina wajibu wa usalama wa Kenya.
Wewe umesema mwanahabari umewajua. Kama hawajulikani, basi kuna haja ya kuwajua. Kuna haja ya kuwajua. Na je, tutawajua vipi? Lazima kuwe na uchunguzi. Nani anafanya uchunguzi? Afisa za vitengo vya serikali za polisi, kwa mfano DCI na kadhalika. Hao wapewe nafasi yao ya kufanya hiyo uchunguzi. Wakileta ripoti, basi Wakenya wataikagua hiyo ripoti. Ushanipata?
Good one.
Kwa hivyo huwezi sema ati ni wakina nani halafu unasema ni polisi.
So what happens, what happens wakati polisi wanajitokeza wanasema kwamba there are no abductions?
Jinsi mwenzako anavyofanya
Wanajitokeza wanasema kwamba hakuna mtu amekamatwa, hakuna mtu ametwaliwa, hakuna
Wako na haki. Polisi wako na haki ya kusema hakuna abduction kama hakuna abduction. Polisi wako na haki ya kusema kuna abduction kama kuna abduction. Je, iwapo kuna watu Binafsi ambao wanafanya mambo haya utasemaje? Kama kuna watu utasemaje? Mimi nataka kuambia na mimi Niwaambie wanahabari, lazima tuwe wanahabari wa kusema ukweli.
Bwana Okango. Bwana Okango.
Lazima tuwe wanahabari ambao wanasema ukweli.
Bwana Okango.
Na tufanye habari ambayo inaaminika.
Bwana Okango.
Tusije tukapoteza wananchi kwamba kuna polisi anafanya abduction na hakuna.
Bwana Okango.
Na kama kuna polisi anafanya abduction ni makosa.
Bwana Okango. Bwana Okango. Bwana Okango.
Lazima achukuliwe hatua.
For the record, hakuna mtu ambaye amesema kwamba polisi wanahusika katika abduction. What we are saying is this. Iwapo leo hii mimi Dalmas Sakali nitaweza kupotea na kutokea kwamba kuna video katika mtandao wa kijamii nikikamatwa na watu, haijalishi kama ni wewe umenikamata, ni Okumu, ni polisi, ni raia, ni raia wa kigeni, ni flying squad, whichever the squad, mwisho wa siku mtu ambaye ana wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba I'm safe ni polisi and by extension serikali. But anyway, tuachane na hilo.
Na mbona ngoja Ngoja kwanza kabla tuachane na hayo.
Tuachane na hilo. So we are not saying
Wacha kukasirika.
No, mimi sikasiriki. I'm just wondering,
Mnakasirika kwa nini? Mimi nashangaa mbona mnakasirika. Wacha nikwambie, kama hakuna mtu anasema hivyo na tuko na serikali ambayo ime waajiri mapolisi ambao wako na haki ya kulinda binadamu, wako na jukumu ya kulinda binadamu na mali ya wananchi. Mbona mtu akipotea polisi wanawekewa lawama kwamba hao ndio wana abduct watu? Mbona hivyo? Mbona usiseme je, wewe askari ama serikali, tunaomba kwamba wale watu wetu ambao walipotea watafutwe, kwa sababu mko na jukumu la kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na anaishi na hawezi potea kwa njia moja au nyingine. Mbona msiseme hivyo? Mbona ni polisi ndiye anawachukua?
Bwana Okango, Swali nzuri.
Labda hujatuelewa. Hujatuelewa.
Kuna swali nzuri. Swali lako nzuri. 2 weeks ago tumekuwa na moja kati ya vijana ambao walishikwa wakati wa maandamano ya Gen Z. Na anasema kwamba wakati akishikwa alishikwa na waliokuwa wanamshika ni watu ambao kwamba walikuwa wamevaa barakoa na walikuwa na fulana ambayo kwamba si rasmi ya polisi, na gari ambalo kwamba lilitumika kuweza kumbeba ilikuwa ni gari aina la Subaru ambalo kwamba halikuwa na number plate. Lakini by the end of the day alikopelekwa, baada ya kuzungushwa, alikopelekwa alipelekwa kwenye kituo cha polisi. Na lakini waliomshika walikuwa hawana sare za polisi, walikuwa wamevaa barakoa, walikuwa na gari ambalo kwamba halina number plate, lakini mwisho wa siku alipelekwa kwenye kituo cha polisi. Sasa hawa polisi mbona hawangevaa tu sare zao za kawaida? Mbona wange No, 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 just relax Bwana Okango, just one minute. Kwa nini wanaenda kumchukua wakati hawana sare za polisi, wamevaa barakoa, wanatumia gari ambalo kwamba si rasmi, lakini mwisho wa siku wanampeleka kwenye kituo cha polisi? Mbona hawangetumia gari rasmi la polisi?
Wajua, hiyo ni story unanipatia jinsi ulivyopewa, si ndio? Kwa hivyo mimi kama mtu ambaye unampatia story jinsi ilivyopewa, maswali ambayo unaniuliza, hawa watu mimi siwajui, serikali haiwajui kwa sababu hawajawatambulisha.
Serikali wajui. Bwana Okango, unaozungumza kama mtu ambaye kwamba you are not in this country bwana. I mean, we need to be serious bwana.
Like a stranger in Jerusalem.
No, have you just come from Pluto bwana? Are you a Kenyan bro?
Wewe ni mwanahabari?
Yes, mimi ni mwanahabari.
Wewe ni mwanahabari. Utafiti wako unasemaje? Kwa sababu,
Utafiti wangu nimekupa mfano kwamba just a minute, just a minute.
Wacha mfano. Utafiti upeani mfano. Utafiti unapeana zile ukweli ambazo ziko pale.
Ndio hii
Utafiti wako inasema hawa watu ambao wamevaa barakoa ambao walichukua huyu bwana ni wakina nani? Walimpeleka zunguka kuzunguka, alafu akampeleka kituo cha polisi. Hapo kituo cha polisi mbona hakuuliza? Kwa sababu wako na haki. Hawa ambao wamenioleta hapa ni polisi au si polisi? Ulimuuliza hiyo swali?
Yes, nilimuuliza na akasema kabisa kwamba wampeleka kwenye kituo cha
Akajibu. Akajibu. Ngoja, ulimuuliza wale ambao walimzungusha baadaye wakampeleka kituo cha polisi ni polisi? Ulimuuliza?
Mbona No, mbona walimpeleka kwenye kituo cha polisi?
Akakujibu? Sijui.
Why? So if you don't know, don't ask a question you don't know.
Alikujibu?
Don't ask a question you don't know.
Don't ask a question that you have not researched.
Bwana Okango.
You are a journalist.
Bwana Okango.
Be an ethical
There are things that you cannot defend.
Bwana Okango.
I am not defending anything.
There are things you cannot defend, bana.
I am not defending anything.
The professional, bana.
I am speaking from the truth and I'm saying government of Kenya.
Hapa imechemka.
You are defending the thing that you cannot defend, bana.
Order, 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 order,
What are you defending?
Hakuna. Hakuna.
You cannot defend things that you cannot defend.
Wewe mwenyewe you cannot defend
Wakenya wanatekwa nyara uko hapo kuambia watu kwamba what are you defending?
Wewe mwenyewe umekaa hapo unasema huyu mtu ulimhoji.
What are you defending, bwana?
Nikakuuliza, did you ask him if the people who took him to the police station ultimately are police officers? Unasema
How can he know? How can he know na mtu amejifunga barakoa?
Wewe unafikiria nini?
Bwana Okango, Bwana Okango.
Fanya uchunguzi. Wewe unafikiria nini?
Tuachane na swala hilo. Tuachane na swala hilo.
Journalist, we know you.
Let's move on to other Let's move on to other
We know you.
Defend things you cannot defend, bwana.
I'm not defending anything. I'm speaking the truth.
And be professional.
The truth there are people who are abducting Kenyans.
Wakenya wanatekwa nyara and you are defending things you cannot defend.
Those people, we don't know whether they're police officers or not. That is the truth of the matter.
You are defending abductors here.
And if you want to say they are police officers, maybe we need to deal as a guy who knows them.
Why are you defending abductors? You are defending abductors here.
Come before and say if they're police officers or not.
Bwana Okango. Bwana Okango, Bwana Okango, let's move on.
Be ethical journalists.
Let's move on. Let's move on to other issues.
Mnacheza hapa tunajua.
Bwana Okango, Bwana Okango, Bwana Okango, Bwana
We know it.
And we know you too.
It.
And we know you too.
Bwana Okango, Bwana Okango, Bwana Okango, with all due respect, you're not going to come to our platform and lecture.
Oh, Tuambia ni- No.
No. You're not going to do that.
Okay, I can walk out.
Let's move on to other issues.
I can walk out.
Walk out. No.
You're allowed.
Let him walk out.
You're allowed to.
Walk out.
Now,
I can walk out.
Walk out.
Let me ask something.
No.
Let me Wacha niulize swali tofauti.
Come here to You come here. You come here
Walk out, walk out, Okango, walk out.
Activities on government.
Wacha niulize swali tofauti.
No, Sakali.
Not accept it.
Let this guy walk out. Kwani who are you? Walk out, bwana.
And who are you?
Take this guy out.
Who are you?
Walk out.
Who are you?
Walk out.
Invited me. I didn't invite myself.
Okumu.
You asked for the interview.
Okumu, Okumu.
Producer said you asked for the interview.
Naomba.
For the interview.
Bwana Okango,
Walk out.
I did not ask for the damn interview.
Bwana Okango.
You invited your producer.
Then walk out.
Bwana Okango,
then.
You come here and tell me rubbish.
Walk out then.
Bwana Okango, Bwana Okango, let me ask one question.
No.
Tuachane na masuala hayo yote. Tuachane na masuala hayo yote.
This one is emotional.
No, tuachane na masuala hayo yote.
Thank you.
Tukielekea kumaliza, tukielekea kumaliza, kuna swala hili zima na naomba tafadhali, for the sake of our audiences, cool down tafadhali.
Emotional juvenile. Naam. Mimi niko sawa.
Ah, no, just cool down.
Mwenzako
Cool down, Bwana Okango. Bwana Okango, cool down for the sake of our audiences.
Hapa.
Umezungumzia swala zima la heshima kwa sheria.
Naam.
Na umeweza kusema kwamba mojawapo wa maazimio ya jopo hili ni kuhakikisha kwamba matukio ya utekaji nyara na matukio ya maandamano na jinsi ambavyo tumekuwa tukiona sheria ikikiuka wakati wa maandamano hayajirudii tena.
Naam.
Kwamba jopo hili Exactly.
Inaitwa guarantee of non-repetition.
Kwamba jopo hili linafaa kuwa mwisho wa matukio kuweza kujirudia. Now tarehe 25 mwaka huu kumetokea maandamano ya kuweza kuadhimisha ama kujaribu kuadhimisha ama kukumbuka kumbukumbu zile za yaliyoweza kutokea. Na tangu wakati ule hasa kufikia mwisho wa jopo hili na utendakazi wa jopo hili, bado kumeendelea kushuhudiwa matukio ya maandamano nchini katika baadhi ya maeneo. Na bado tumeshuhudia visa vya baadhi ya vijana kuweza kujeruhiwa, kumeshuhudia vifo kadha wa kadha ambavyo vimeweza kushuhudiwa nchini na kadhalika. Do you think as a country we are really learning? Kwa sababu I think that is a very big problem, and that's why kuna baadhi ya watu ambao wanadhani kwamba jopo hili lilitumika kuweza kufunika uovu, but we have not picked the lessons, kwamba hatujajifundisha kama taifa going forward, na kwamba bado kuna changamoto ya matukio kama haya kuendelea kutokea katika taifa letu. Do you really think as a country we've learned going forward, ama bado kuna changamoto?
Wajua kuna changamoto. Wajua kweli maandamano yatazidi mwaka ujao, mwezi ujao, kesho. Watu wa haki ya kuandamana kulingana na kipengele cha 37 wako na haki ya kuandamana, na uwezi zuia haki hiyo, uwezi, kwa sababu ni haki ya kikatiba. Lakini tujiulize, je, tunapoandamana tunaandamana kwa njia gani? Kwa sababu katiba inasema kwamba unapoenda kuandamana lazima uandamane bila kubeba silaha, lazima uandamane kwa amani. Na tumeona mara nyingi kuna wahuni wanachukua advantage, wanakuja wanajikusanyika, wanaingia katika maandamano ambayo pengine hata hawajui ni nini, alafu wanaanza kuharibu jina ya maandamano. Ndio maana jopo limependekeza pale, lazima tuhakikishe kwamba tumetunga sheria ambayo inazunguka kipengele cha 37 kuhakikisha kwamba yule yeyote ambaye anatoka kuandamana anaandamana kupitia sheria fulani ambayo inaunga mkono kipengele cha 37. Hizi sheria zote, hizi vipengele zote, kuna ile inaitwa enabling legislation, yani sheria ambayo inaunga mkono kile kipengele cha katiba. Kwa sasa, ndugu yangu, hatuna sheria ambayo inaunga mkono kipengele cha 37. Jopo na mashirika mbalimbali ikapendekeza lazima hiyo ndio kuwe moja ya reforms ambayo tutafanya. Pili, tukasema kwa sababu transitional justice kuna ile kipengele ile kiwango ambacho inasema kwamba guarantee of non repetition, yani Kamwe tena tusije tukarudia mambo ambayo yamefanyika, maovu ambayo yamefanyika. Je, tutahakikisha vipi tumefanya hivyo? Ndio kaja tukawa na uwiano, tukasema national healing. The compensation program ambayo tunaendeleza ni ya national healing, na mimi nataka kuwahimiza wale waathiriwa wote ambao wako kule nje wanasikiza, tuko hapa kwa ajili yenu, kwa sababu serikali ishakiri kulikuwa na makosa. Njooni tuwasikilize, tuzungumze, tujadiliane, na wale wote ambao watapatikana kwamba kwa njia moja au nyingine waliathiriwa watafidiwa. Hiyo sio kufidiwa tu, kwa sababu kufidiwa haiwezi rudisha maisha, haiwezi kurudisha mguu yako ambayo ilikata, haiwezi kurudisha katika hali ambayo ulikuwa, lakini ni mwanzo ya kutafuta haki. Tunatafuta haki. Na vile vile jopo likasema wale polisi ambao walishiriki kwa njia moja au nyingine, hao lazima wachukuliwe hatua. Hiyo ndio haki tunataka kuona. Na ulisema hapo awali kwamba hatujaona taarifa kutoka kwa rais wa kusema kwamba anakiri kulikuwa na makosa, akapeana pole zake. Wakati tulipokea ripoti ya Kenya National Commission on Human Rights tarehe 15 mwezi wa Juni, Rais Mheshimiwa Ruto, William Ruto, yeye kwa kinywa chake akasema kwa mara ya kwanza yeye anakiri kulikuwa na makosa, na akasema wale wote ambao wameathirika lazima watapata haki, na vile vile kama kuna wale wahuni, polisi na kadhalika ambao walihusika kwa njia moja nyingine, lazima watachukuliwa hatua. Na kwa sasa Rais wa Jamhuri ya Kenya anazungumza na jopo, na jopo inamwelekeza, na anazungumza vile vile na waathiriwa mbalimbali ambao wanazidi kukuja katika afisi zetu kupata fidia na kupata hata zile huduma za saikolojia na kadhalika. Kwa hivyo hatuwezi kataa kuna shida, kuna shida. Hatuwezi kataa, lakini hatuwezi sema hii shida ni polisi, hatuwezi sema hii shida ni rais, hii shida ni Okango. Hapana, lazima tufanye uchunguzi.
Haya, bwana Okango.
Na uchunguzi ukitokeza, tunajua kweli ni huyu ama si huyu.
Bwana Okango, wajua kawaida kama mimi nafaa kufanya breakfast show, nafaa kuingia hapa asubuhi kufanya breakfast show, na sijaingia kufanya breakfast show, iwapo kutatokea lolote la kulaumiwa, basi ni mimi nitalaumiwa. Sababu inayofanya Wakenya kulaumu maafisa wa polisi, and I know this one we are not going to agree with you, hata kama tutamaliza, I mean, we're going to have our own stand on this. Iwapo afisa wa polisi ndiye anafaa kujukumikia usalama wangu na kisha usalama wangu upo hatarini, mwisho wa siku afisa wa polisi ambaye alifaa kuweza kujukumikia usalama wangu ndiye ataweza kubebeshwa lawama. And I'm not saying you comment on that because I know you have a different stand on that, kwa sababu you can't tell me kwamba mnafidia Wakenya kuanzia 20, is it 2013, kurejea kule nyuma, or let's even say 20,
Si kurejea nyuma, 20, hapana, tunaanzia 2013.
2013.
2025.
So you can't tell me since 2013 kuna Mkenya ambaye aliweza kuuliwa kwa mfano, na yule mtuhumiwa hajaweza kuwajibishwa kisheria, na mtuhumiwa anashukiwa kuwa afisa wa polisi. Natumia neno kushukiwa kwa sababu hajafikishwa mahakamani. Anashukiwa kuwa afisa wa polisi. 12 13 years down the line ninapatiwa fidia, lakini haki kutokana na kifo cha mtoto wangu bado hakijapatikana. I mean, you can't tell me that. And then wakati nasema kwamba ni maafisa wa polisi, kwa sababu mwisho siku maafisa wa polisi ndio wanafaa kuweza and of course serikali kijumla. Tunapozungumzia serikali kwa jumla, kuna idara mbalimbali, kuna idara ya uchunguzi and so on. 13 years or 12 years down the line, haki haijapatikana, lakini fidia imepatikana, and I'm supposed to smile wakati napatiwa ile fidia. Labda hiyo ndio sababu ambayo inachangia baadhi ya familia kusema kwamba hata hiyo fidia hatuitaki, kwamba sisi tunachokitaka sisi ni haki.
So wacha nikujibu. Kati ya wale ambao walituma ombi zao za kutaka kufidiwa, watu 1,100, kufikia sasa wale ambao wamefidiwa ni 505, 56%. Kwa hivyo waathiriwa wanaelewa sababu za kutaka kufidiwa.
Kuna wengi hawakutuma maombi. Let's not forget that. Kuna wengi hawakutuma maombi.
Sasa mimi ndio
Kwa sababu unarejelea wale waliotuma maombi.
Sasa mimi ndio mwanajopo na kueleza. Sasa unisikize. Wale ambao hawakutuma maombi, kuna baadhi yao waliogopa kwamba pengine ni njia ya kutaka kushikwa, kwa sababu kuna watu watafidiwa na walikuwa wahuni. Walienda wakawasha moto pale, wakaharibu mali, wakapigwa risasi na polisi, lakini watafidiwa kwa sababu hili ni uwiano. Pili, umesema kuna Mambo yalifanyika 2013, lakini sasa hizo pesa inapatikana, wanafidiwa, tunataka wasmile. Hapana. Tukasema kuna kitu inaitwa ex gratia, malipo ya hiari, kwamba hii pesa haiwezi kukurudisha katika hali yako ya awali, lakini pesa ni kwamba tunaelewa kuna shida ambazo umepitia, kwa mfano economic injustice, mambo kama hayo, lazima uwe na pesa kidogo ambayo itakuwezesha uanze maisha, lakini la muhimu, haki yako lazima ipatikane. Kama kuna mtu alihusika, polisi, mhuni au nani ama wewe, lazima hatua ichukuliwe. Na ndio maana tukasema transitional justice iko na viwango: satisfaction, ile kutoa pole; restitution, kurejesha wale watu katika hali ambao wanafaa; kuna rehabilitation, psychological counseling, then kuna hii compensation, fidia ya pesa. Zote tano tunazifanya kwa njia moja au nyingine. Pili, nikimaliza, mimi sikuitisha hii mahojiano, mlinipigia simu mkaniuliza kama ningeweza.
But Okango, I don't think I've asked you. I don't think that is necessary. I think you are deviating and somehow you've sounded so disrespectful. By the you cannot refer to us as juvenile.
No, no, no. No, no, no.
I think that was a bit off. No, Mheshimiwa Okango, that was a bit off.
Wacha nikwambie.
Na I think that interview ends there.
Mimi narudia.
Nadhani kwamba tumemaliza masuala yote ambayo tutaka
Narudia.
Bila shaka.
Nani alikualika? Ni sisi tulikualika. Sio?
Sawa, serikali, tumalizie.
Tumemaliza.
Tumemalizia, tumemalizia. No. You cannot come at our premises and you talk the way you want. No, you cannot do that.
Haya basi.
And that will never happen.
Msikilizaji, hilo linaitwa Bunge la Maisha. Bunge la Maisha, huyu anaitwa Fred Okango.
Cannot do that.
Bila shaka naomba tufungie pale, tunampisha.